Mtazamaji, leo tunautazama wimbo wa Comacava. Zipo salamu nyingi sana hapa nchini Tanzania kwa makabila tofauti tofauti, na kila kabila lina salamu yake ya kusalimiana kama ilivyo kwa mataifa mbalimbali hapa ulimwenguni. Kila taifa lina salamu yake. Ukirejea Tanzania, ukienda Mbeya kwa Wanyakyusa utakutana na salamu ya Ugonile, lakini Iringa utakutana na Kamwene. Lakini kwa upande wa mwanamuziki kutoka Tanzania, Nasibu Abdul almaarufu Diamond Platnumz akaona bora atunge wimbo wenye vionjo vya salamu mbalimbali, wimbo ukibebwa na lugha ya salamu ya Kifaransa Comacava, wimbo ambao mpaka hivi sasa unatikisa ulimwenguni. La hasha, unaweza kusema kwa umri wake katika mziki ameshafanya kila kitu. Ukubwa wa wimbo wa Comacava ukapelekea mwimbaji mkubwa mwanamuziki kutoka nchini Marekani Chris Brown kufanya challenge ya kucheza wimbo huo wa Comacava, na hii ikaonyesha ukubwa ni kiasi gani wa msanii huyu mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz. Wanadamu wenye roho za husda na korosho kila itwapo leo wanatamani kuona kipaji chenye mwanga mkali unaomulika kwenye giza la aina yoyote katika muziki unafifia, yani ashuke kimziki, lakini bado Mungu anamlinda na kuendelea kuitangaza nchi ya Tanzania kwenye tasnia ya muziki. Achana na stori za kuachwa kwa Luis Miquissone Simba, stori za Aziz Ki kusaini mkataba mpya na Yanga. Kwa sasa stori kubwa ni Comacava kupenya katika kila nchi. Unaweza kukubali au kukataa, lakini unaweza kukubaliana na mimi kwamba kwenye umri wa miaka 30 na Diamond Platnumz anakamilisha mziki rasmi kwenye jicho la dunia ya tatu. Ni kuwa tayari amemaliza mziki, amefanya kila kitu ambacho alipaswa kukifanya na kuweka rekodi ambazo zitachukua muda kuvunjwa. Ukitaja mziki kwenda kimataifa, tutakubaliana ni kwenye zama zake Tanzania imevuka maradufu zaidi kimataifa tangu alipopanda kwa mara ya kwanza jukwaa la MTV pale KwaZulu Natal, Durban, South Africa. Kila kilichotokea baada ya pale kimebaki historia ya kuandikwa kwa vizazi na vizazi. Wazungu wanasema uchawi upo kwenye taarifa. Yes, the devil is in the details. Ukitaja wasanii 10 bora Tanzania hii, utataja Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Zuchu na wengine. Lakini utagundua kuwa kwenye orodha ya wasanii 10 bora wapo wasanii kama wanne waliopita mikononi mwake. Maana yake ni watoto wake kimziki. Unaelewa nini namaanisha? Ukimsifia Harmonize, maana yake utampongeza Diamond Platnumz. Ukimsifia Rayvanny na tuzo za BET, maana yake utampongeza uthubutu wa Chibu Dangote Diamond Platnumz. Ni kama kuna muda naamini Diamond Platnumz Chibu Dangote aliamua Harmonize na Rayvanny waondoke usafini ili apate ushindani, ili gemu ichangamke na ila yeye aendelee kuwepo. Diamond Platnumz ili awepo anahitaji sana hawa watoto wake. Kuna wakati na isigi ni akili zake tu za kibiashara. Kwa yote aliyofanya na vyote alivyovuna, naamini anastahili heshima ya kuitwa saa. Anastahili kabisa kwa kuwa amefanya vingi na ameugeuza mziki kuwa biashara serious sana. Fikiria mwanamuziki mkubwa kama Chris Brown kutoka nchini Marekani akicheza wimbo wa Comacava. Hakika Diamond Platnumz ni nembo sahihi ya mziki hapa nchini Tanzania. Yeye anajiita Chibu Dangote, yeye anajiita Simba, yeye anajiita Diamond Platnumz, lakini kwenye vyeti vya kuzaliwa kwenye NIDA anaitwa Nasib Abdul almaarufu Diamond Platnumz. Endelea kutazama channel hii, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata notification ya taarifa mbalimbali. Mimi Geoffrey Moses Kalunduka, rais Wa Wanyakyusa TZ Tanzania, na leo tulimtazama Diamond Platnumz na wimbo wake COMASAVA. Lakini mimi nakwambia ugonile nkamu wangu, bye bye.